J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Katika mitandao kumenoga ile mbaya baada ya siku ya jana Young Africans kutoa taarifa kwa umma kwamba rasmi watautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani katika michezo iliyosalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo ya shirikisho mwaka huu CRDB Bank Federation Cup. Kwa taarifa hii kwamba inatupa utaarifu kwamba wameuacha uwanja wa Azam Complex Chamazi hivi sasa, yani wanaotumia uwanja wa KMC na wameondoka Azam Complex Chamazi. Moja kati ya uwanja ambao Young Africans wametengeneza rekodi nyingi katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hata kule CAF Champions League msimu uliokwisha, lakini pia na msimu huu hapo mwanzoni katika hatua za awali kabisa kwenye CAF Champions League. Na msimu uliokwisha tunakumbuka Young Africans hajawahi kupoteza mchezo wa nyumbani akiutumia uwanja wa Azam Complex kwa asilimia kubwa, ukiondoa tu ile michezo ya dabi, nikimaanisha dabi ya Kariakoo na dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC. Lakini hivi sasa amefungwa mechi mbili, ameondoka kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Je, kwenye hili Young Africans walikuwa na ulazima wa kuhama mapema baada ya kupoteza michezo miwili tena ya nyumbani katika uwanja wa nyumbani kikanuni Azam Complex Chamazi na kwenda KMC Complex? Hapo maoni yako ya msingi kabla sijakuletea maoni ya mdau mkubwa wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, Jemedari Saidi, kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Taarifa ya Yanga nikukumbushe tu, imeandikwa hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuwa tutautumia uwanja wa KMC kama uwanja wetu wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu ya NBC zilizosalia msimu huu 2024-2025. Hivyo hivyo Young Africans Sports Club itautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi za kombe la shirikisho la CRDB na michezo mingine ya nyumbani ambayo kikanuni itaruhusu kuutumia uwanja huo. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Young Africans Sports Club siku ya jana tarehe 9 mwezi wa 11 2024, tangazo ambalo wamelitoa Young Africans. Sasa Jemedari Saidi ameandika kitu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona Young Africans wameondoka Azam Complex Chamazi na kwenda KMC. Haya ndio ambayo ameandika Jemedari Saidi. Kabla sijakusomea, kwanza subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenitumia nikufikishie siku hii ya leo. Sasa Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba tunapokea wahamiaji Meja Jenerali Isamuhyo, kiwanja bora kuliko chochote kwa sasa nchini, kina nyasi asilia. Ukija kwetu unakuwa na uhakika wa mambo yafuatayo. Moja ambalo Jemedari amelisema, hakuna ulozi kwa kuwa kiwanja kinalindwa 24/7 na wanajeshi. Mbili, hakuna CCTV cameras kwenye dressing rooms na uhakika wa usiri wa mambo yako. Wote mnakaribishwa. Hakuna sababu ya kujibana kwenye kakiwanja kadogo. Swipe kuona uwanja wa Isamuhyo. Jemedari akiambia wote mnakaribishwa, hakuna sababu ya kujibana kwenye kakiwanja kadogo, akimaanisha pale Azam Complex ambapo wako Simba Sports Club na bado hapo hapo wako Young Africans na KMC ambao wamiliki wa uwanja wanaotumia pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kama uwanja wao wa nyumbani. Comment nimeziona nyingi sana, lakini vigezo ambavyo ameviweka Jemedari Saidi nadhani pia vinawafaa ambao watautaka kukodi uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, akisema cha kwanza kabisa hakuna ulozi kwa kuwa kiwanja kinalindwa 24/7 na wanajeshi. Pili, hakuna CCTV cameras kwenye dressing room, una uhakika wa usiri wa mambo yako. Wote mnakaribishwa. Tazama uwanja wa Jenerali Isamuhyo katika picha ambazo ameziposti Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa. Bwana, vipi unaishauri Young Africans kwenda katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni Au unaishauri klabu gani? Simba Sports Club ambao hawa sasa hawana viwanja, kimaanisha Young Africans na Simba Sports Club. Japokuwa Simba yeye ndiye ambaye alianza kukodi uwanja wa KMC, Young Africans baada ya kuondoka kule Azam Complex Chamazi naye ameenda pale pale KMC. Vita hii ya watani wa jadi katika uwanja mmoja. Hebu nipe maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Jemedari Saidi bin Kazumari, then nitayasoma hapa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kama bado huja subscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Udhamini mnene, udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya wavulana na wasichana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa msimu wa mwaka 2025. Baada ya kutoa malezi mazuri kwa watoto wa kiume, hivi sasa Sullivan Provost pia wanatoa malezi mazuri kwa jinsia zote, watoto wa kiume na watoto wa kike kwenye upande wa masomo ya sekondari. Shule ni nzuri kabisa ambayo ina mandhari nzuri tulivu, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa. Pia pale Sullivan Provost wana maabara kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia masomo ya science kwa vitendo. Wana maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Sullivan Provost wanatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, na wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri au matokeo mazuri kwa kila kidato. Sullivan Provost wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pia wakiwa wanafundisha. Akaunti yao ya Instagram ni mpya hivi sasa @SullivanProvost_schools, www.sullivanprovost.ac.tz, hiyo ndiyo website yao. Sullivan Provost Schools ni zaidi ya shule. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.